Ngoma inaanza. Kuna huyu mshikaji tajiri kwanza kamtia mimba dada watu kutokea kijijini, halafu anaikataa kabisa mimba, yaani anamtesa kinyama. Tajiri anajifanya kama hamjui kabisa udada wa kijijini baada ya kumla eti. Na udada wa kijijini jina lake anaitwa Ori, na huyu mshikaji tajiri jina lake anaitwa Benji. Sasa Benji yes alikuwa anamtesa kinoma udada wa kijijini, yaani anamdharau kinoma kwa sababu tajiri kashampa mimba na kashamkula udada wa kijijini. Sasa tajiri yeye anajitia mjanja kinoma hapa mjengoni, anamkataa kabisa udada wa kijijini dada Orie. Sasa kinachokuja kumkuta utajiri, mbona alijuta. Dada Orie anakuja kuhamia hapa mjengoni. Dada Orie ana vituko huyo, anamfanyia maajabu utajiri hapa mjengoni. Mbona tajiri kapagawa? Tajiri haamini kabisa kinachomkuta. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kuitazama ngoma nzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Ngoma inafunguka sasa. Kuna huyu mama kashapagawa na ule uchaguzi wa Oktoba 29. Mama katoka zake kijijini amekuja hapa mjini. Sasa amepanda teksi baada ya kukatwa nauli 7,000, yeye amekatwa 15,000 nzima. Halafu dereva teksi anasepa tu, unaambiwa. Basi huyu mama yeye kavurugwa kinoma, mama kapagawa kinoma, akaa anaifukuza kwelikweli hii teksi. We baba, embu simamisha teksi afu nipe hela yangu kuda deki. Lakini dereva teksi anaelewa, basi akawa anakimbiza gari kinoma, anachomoka na pesa ya mama. Lakini huyu mama anasema ngoja, mimi hela yangu hailiwi kizembe, unakimbia ngoja. Hizi hasira ambazo dereva teksi umekimbia na pesa yangu zitaishia kwa mtu hapa mjini. Basi mama kana kamata limfuko lake na shangazi kaja tayari kabisa, anaenda kumtembelea mwanaye hapa mjini, manake mwanaye nasikia ni bonge moja la tajiri kajipata mbaya mbovu. Huyu mama anavyofika hapa getini kwa mwanaye, kwanza anashangaa hapa nje kwenye geti kuna huyu binti mmoja hivi, yaani huyu binti ni kama kijijini hivi, halafu amekaa kinyonge kwelikweli hapa nje kwenye geti. Jina lake binti yeye anaitwa Ori, anapiga simu kwelikweli kwa bosi, lakini bosi hamfunguli kabisa mlango huyu binti, unaambiwa. Basi mama akana kuja hapa kwenye geti, anapiga makelele kinoma, mlinzi uko wapi? Umekaa hapa ndani umebweteka tu kula deki zako, yaani kama vile fisadi wa chama cha rangi ya mboga mboga za majani kutokea nchini Tanzania. Hebu fungua geti huko. We mlinzi we vipi babu, mtu nishavurugwa huko, dereva taxi kakimbia na hela yangu ujue. Mama kapagawa kinyama, unaambiwa. Kwanza kaa nazama ndani. Sasa hapa ndani pana huyu binti anazungumza na simu kwamba kweli nilikuwa nataka vazi la harusi, lakini mimi sikutaja ya kwamba eti mimi nahitaji vazi la rangi ya waridi, mimi sikutaja kabisa. Huyu dada jina lake anaitwa Sofia, yeye anatarajia hivi karibuni tu ataolewa na tajiri hapa mjengoni. Kwa hiyo anapiga tu simu akijua kwamba hivi karibuni tu atafunga harusi na tajiri hapa mjengoni. Yaani Sofia anaendelea kuvimba tu, naambiwa. Sasa mara ghafla leo hapa mjengoni wakawa wanashangaa mama yake na tajiri anakuja. Huyu mama anapiga makelele kinoma, anasema kwanza huko nilikotoka nimeshavurugwa, dereva taxi kaniibia pesa yangu, kumbe nauli ni 7,000, yeye kaondoka na 15,000 yangu. Kwa hiyo dereva taxi kashanivuruga na nyinyi wote hapa ndani mshanivuruga tayari, na wachanganya na dereva taxi yote. Kwanza nyinyi hapa ndani who are you? Yani hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Yani mama akapagawa vibaya kudadeki, anasema hapa ndani wote washamvuruga, hacheki na yoyote yule. Lakini huyu binti akawa anajitambulisha kwamba mama, mimi naitwa Sofia, natarajia kuolewa na mwanao. Mama akawa anasema unaolewaje na mwanangu wakati hauna mimba? Kuolewa na mwanangu tajiri lazima kwanza mwanangu tajiri akutie mimba na ndio unaolewa naye. Wewe unataka tu kuolewa na mwanangu hivi hivi wakati hajakutia mimba? Wewe dada vipi? Tutatesti vipi kama mimba unashika? Ukitaka kuolewa na mwanangu lazima utiwe kwanza mimba. Habari ndio hiyo. Sasa huko ni nje kwenye geti, mshikaji tajiri mtoto wake na mama ndio anakuja kurejea hapa mjengoni, anashuka kwenye gari ya kifahari kwelikweli, unaambiwa. Mshikaji jina lake anaitwa Benjamin, lakini kifupi tutamwita Benji, tajiri la kiaya. Manake tajiri ana sifa huyo, yani misifa ya dunia kama nzima. Sasa tajiri anashuka zake kwenye gari, anashangaa kuna huyu dada analalamika kinoma kwamba anakupigia simu haupokei, umeshaniweka mimba, we tajiri wa ovyo kwelikweli. Lakini mshikaji tajiri Benji unaambiwa anamruka huyu dada futi 100, anasema kwani mimi anakujua? Mimi sikujui kabisa. Sasa haya makelele yanasababisha mama Yake na tajiri hapa ndani anasikia. Basi mama Clara akawa anatoka anakuja kusikilizia ugomvi. Binti anamwambia utajiri, na kupigia simu kinoma, haupokei simu zangu baada ya kunila. Hivi una shida gani wewe tajiri? Lakini tajiri Benji yeye anakataa katakata kwamba hamjui kabisa udada. Lakini udada Ori anasema kwa hiyo baada ya kunila, baada ya kunitia mimba, unakuja kujifanya unijue kwa sababu nimetokea kijijini, si ndio? Sasa mara ghafla mama yake na mshikaji tajiri akawa anashtuka. Kumbe dada una mimba eh? Amekutia mimba, si ndio? Sasa mimi nakwambia kama mama, hapa ndani utakaa tu. Yaani mimi mama kama mama napenda kwelikweli wasichana ambao wametiwa mimba na mwanangu. Kwa hiyo wewe utakuja kuishi hapa mjengoni. Hebu twende ndani mwanangu kwanza. Kweli huyu binti Ori kutokea kijijini basi akawa anakaribishwa hapa mjengoni na mama yake na huyu tajiri. Sasa kumbe utajiri hapa mjengoni ndio anaishi na udada Sofia. Sofia hapa ndani analalamika kinoma kwamba utajiri, yani kumbe kashampa mimba dada mwingine, alafu mimi nilikuwa napanga naye kufunga harusi. Pana harusi kweli hapa? Ngoja huyu tajiri atanieleza. Basi udada Sofia akawa anamfokea kwelikweli mshikaji tajiri kwamba unapanga kufunga harusi na mimi hivi karibuni, kumbe umeshamtia mimba dada mwingine huko kijijini. Lakini tajiri Benji akawa anasema hapana, huyo dada mimi sijamtia mimba kabisa, huyo dada ni muongo, mwizi, taperi, fisadi, lijitu lisiyojitambua, litumie madawa ya kulevya, mimi sijamtia mimba kabisa. Sasa na huko upande wa pili kwa binti Ori, mama yake na tajiri akawa anamkagua, anasema hebu panua mdomo, hebu ngoja kwanza niguse tumbo, una mimba kweli? Lakini mama yake na tajiri akawa anasema ngoja, inaonekana una mimba kweli, hebu sema ukweli, ni mimba ya mwanangu? Lakini binti Ori akawa anasema ndiyo kweli mama, hii mimba ni mimba ya mwanao Benji. Lakini huku ndani kwa tajiri Benji, basi unaambia udada ambaye alikuwa anashughulikia mavazi ya harusi ya Benji pamoja na udada Sofia anapiga makelele kinoma, yaani sisi tunapanga harusi, kumbe wewe tayari ushamtia mimba dada mwingine. Kweli tajiri Benji, tajiri la kiaya kweli kweli, tajiri unapenda misifa kama nini, kazi kutiatia mimba tu da. Sasa na mama yake na tajiri umama Clara kwanza akanaitisha kikao hapa sebreni, anakuja kumwambia mtoto wake Benji, Benji, umsichana ambaye katokea kijijini Orie ana mimba hapa alipo. Kwa hiyo mimi kama mama nafanya maamuzi, huyu msichana Orie atakaa hapa ndani mpaka ajifungue kudadeki. Manake mimi napenda kweli mwanangu Benji ukiwatia mimba wasichana, huyu msichana umeshamtia mimba tayari na mimi napenda wajukuu. Kwa hiyo huyu msichana atakaa hapa ndani mpaka ajifungue, na wale wako mfukuze au ukatae kwamba hii mimba eti sio yako, no kumfukuza na wala no kumkataa. Da, basi udada Sofia ambaye alikuwa amepanga kufunga harusi na mshikaji Benji hivi karibuni tu, baada ya kupewa hizi taarifa, Sofia akawa anasema mimi siwezi kuendelea kukaa kabisa hapa ndani, nakaa na mwanamke ambaye katokea kijijini kapewa mimba na mume wangu Benji ambaye mimi nilikuwa natarajia kufunga naye harusi hivi karibuni tu, mimi naondoka. Kweli basi udada Sofia amekasirika kinoma, anamtukana Benji mbaya mbovu. Halafu Sofia basi anakamata zake begi anaondoka hapa mjengoni. Lakini mama yake na tajiri mama Clara akanamwambia Sofia, kamata vilago vyako, kamata takataka zako nenda, kwani kuna mtu anajali? Mimi napenda tu binti ambaye katiwa mimba na mwanangu ndio akae hapa ndani, wewe hujatiwa mimba, kwa hiyo wewe ondoka tu hapa mjengoni. Kweli Sofia akawa anaondoka. Basi pana udada mwingine ambaye alikuwa anawadisainia vazi la harusi. Udada anaitwa Flora, anamlaumu kweli kweli tajiri Benji. Tajiri Benji, yani mpaka rafiki yangu Sofia kashaondoka hapa mjengoni kwa sababu tajiri Benji umeshampa mimba dada mwingine. Lakini mshikaji tajiri Benji, udada anajiongelesha ongelesha, tajiri Benji akajikuta anaruka na udada Flora unaambiwa, wakati Flora alikuwa ni kama designer wao. Lakini tajiri Benji, tajiri la kia, tajiri lina sifa kinoma. Tajiri dada ukijichanganya, huyu mwamba anaichakata mbususu tu, mwamba tajiri aelewi ujue. Basi designer wao Flora akana kuja kujikuta naye pia kaliwa, atajua yeye mwenyewe tajiri yeye aelewi. Baadaye udada Flora basi baada ya kulala na tajiri akana kuja kwa udada Orie kutokea kijijini, anamwambia wewe dada, hapa ndani utaondoka tu mjengoni, eti unakuja hapa ndani utakuja kusema una mimba ya Benji, utaondoka tu mimi nakwambia. Baadaye Flora akawa anakamata simu, basi anampigia simu Sofia kwamba Sofia, ngoja nikwambie kitu, najua umeshaondoka hapa mjengoni, lakini mimi nitahakikisha kwamba namtimua udada kutokea kijijini dada Orie, na udada Orie akishaondoka mjengoni, basi wewe Sofia ndio utarejea hapa mjengoni. Sawa Sofia, eh? Sofia akawa anaumia kweli kweli, anasema yani namchukia kweli kweli Benji, nilipanga nifunga naye ndoa, kumbe mwenzangu tayari ameshamtia mimba dada mwingine. Da, sijui kama mimi nitarudi hapa mjengoni. Kumbe udada Flora yeye anafurahia kinoma, anasema ndio, nataka Sofia aondoke hapa mjengoni ili amwache mume wake Benji, mimi nimbebe. Yeye anafikiri mimi simtaki tajiri nini, naendelea kujifanya kama nakaa hapa mjengoni ili nimfukuze dada Orie, kumbe nakaa hapa mjengoni ili nimuibe mume wa Sofia Benji. Yeye anafikiri kwani utajiri mimi simtaki, mimi mwenyewe utajiri namtaka. Sofia anajitia nazira, anajitia anamwacha tajiri, si tunakula hivyo hivyo, atajua mwenyewe. Anajitia kaondoka hapa mjengoni. Sasa mimi nambebea mume wake Benji kiulaini kabisa, hakuna urafiki hapa. Sasa hapa mjengoni kwa tajiri Benji akaa anashuka hapa sebreni akiwa na hasira kweli kweli, anamkuta udada Orie akiwa amekaa na mama yake na tajiri hapa sebreni. Mshikaji tajiri Benji anasema we dada, we dada Orie, unatimka hapa mjengoni sasa hivi, mimi sijakupa mimba ujue, halafu mimi sikujui kabisa, mimi sijakupa mimba ujue, kwa hiyo toka kabisa hapa mjengoni. Lakini mama yake na tajiri Mama Clara akawa anasema sikia mwanangu Benji, udada hapa mjengoni aondoki. Kwanza udada ananipa kinywaji hiki kisungura kinanipa vibe kinoma. Kwa hiyo udada Ori ana mimba yako na hapa mjengoni udada aondoki, yani liwalo na liwe. De, basi mshikaji tajiri Benji ile ana mind kinoma, lakini mama ndio hivyo akawa anasema jikoni kwanza anapika chakula, anasema napika hiki chakula cha wewe mwanangu pamoja na binti Ori ambaye katoka kijijini, mwanangu tayari umeshamjaza mimba. Mimi kama mama ninachotaka ni kumuona binti Ori anajifungua mjukuu wangu. Kwa hiyo wewe kama unajitia unamkataa huyu binti utajua wewe. Mimi nishamkubali tayari Ori kwa sababu Ori amenibebea mjukuu wangu tumboni. Basi binti Ori ile akaa anashangaa tu, lakini mama anamwambia Ori, Ori wewe usijali kabisa, wewe kula msosi na ujifungue mjukuu wangu akiwa salama kabisa. Yaani Ori mimi nitakufanyia kila kitu hapa ndani, mimi kama mama mkwe nakubali kweli kweli Ori, wewe usijali kweli. Basi Ori akaa anafurahia tu, maanake tayari ameshampata mama wa kumtetea hapa ndani. Sasa huku upande wa pili ndani kwa bosi Benjamin pamoja na udada Flora akanamwambia Sofia sanajitia eti anajifanya amenuna, ameniacha mimi kwa sababu kuna udada Ori amekuja hapa mjengoni. Kwa hiyo Flora, mimi na wewe tuendelee kuburudika tu. Sofia ambaye kazila acha azile. Kweli bana, Flora pamoja na tajiri Benjamin wanaendelea kufurahia kweli hapa ndani. Wakati Flora alikuwa ni rafiki yake mkubwa kwelikweli na Sofia. Sasa hivi Sofia baada ya kuondoka mjengoni, Flora anambeba mume wa rafiki yake afu anakula buruda kama zote hapa ndani ni fulu mikasi tu unaambiwa. Da, sasa wanavyoendelea kuenjoy, kumbe udada Sofia akawa anarudi hapa mjengoni. Basi Flora akawa anajitia kama anamjali kwelikweli Sofia, kwamba Sofia usijali, mume wako Benjamin atatulia na kila kitu kitakuwa sawa. Kumbe Flora mjanja kwelikweli, hapa alipo alikuwa anamwibia mpenzi wa rafiki yake, huku anajitia anamfariji kwelikweli rafiki yake Sofia. Kumbe Flora ni mnafiki mtupu unaambiwa. Sasa huku Sabrina kwa mama anaendelea kumfariji tu Ori kwamba Ori wewe usijali, yani hapa ndani kula msosi, hapa ndani wajifanye kama kwako vile, hamna mtu atakuzingua mpaka utakavyomzaa mjukuu wangu. Alafu pia usiwe unavaa gauni moja kila siku, hakikisha unabadilisha gauni, unavaa vizuri, unanukia vizuri na unaoga mpaka mwanangu Benji ili aendelee kuvutiwa na wewe. Basi dada Oli akawa anafundishwa kila kitu na mama mkwe. Na huku upande wa pili kwa Flora anajitia kama anamfariji kwelikweli rafiki yake Sofia kwamba Sofia wewe usijali, hebu mpigie kwanza simu Benji uko wapi. Kumbe Benji alikuwa ana enjoy simu muda mrefu na Flora na kaacha simu yake hapa chini. Basi Sofia anapiga simu anampigia Benji, kumbe dada Flora anaificha hii simu kwa chini. Basi akawa anamwambia unajua Sofia, wewe pandisha upande wa juu, mume wako tajiri Benji atarudi si muda mrefu, weka tulie tu upande wa juu. Basi Flora anajitia anambembeleza kwelikweli rafiki yake Sofia kwamba usijali, mume wako Benji atakuwa kwako tu, yani utaenjoy naye na utaolewa naye kama jinsi ambavyo unataka. Kumbe Flora ni mnafiki huyo. Baadaye Sofia amepandisha zake upande wa juu, kumbe Flora yani enjoy tu na mshikaji tajiri Benji, ili wanakuja kufurahia hapa chini kisiri siri. Da, na baadaye tajiri Benji basi anapandisha kwa upande wa juu kwa Sofia, anajitia anamjali kwelikweli Sofia, anampenda kinoma. Kumbe tajiri Benji yani mshikaji haelewi, ukijichanganya tu yani ichakata mbususu kama kawaida, hata kama ni rafiki yake na mke wake, mshikaji tajiri Benji haelewi. Sasa huwezi kuamini, basi mama yake na Benji hapa sebleni ameandaa chakula, amemwandalia chakula mwanae Benji pamoja na binti Ori ili waje wapate chakula hapa sebleni. Na huyu dada Sofia manake tayari amesharejea mjengoni. Basi wakawa wanamuita Ori, Ori naye pia aje hapa sebleni apate chakula pamoja na familia. Sasa Ori akawa anatoka na hichi kimfuko, anasema unajua mama mkwe, nimejisaidia kwenye hichi kimfuko, manake tangu nimeingia hapa ndani sijawahi kuona choo kabisa hapa ndani. Kwa hiyo nimejisaidia humu haja kubwa, nikatupe wapi mama mkwe? Na mama mkwe ndio alikuwa anaandaa chakula hapa sebleni, anaona aibu tu unaambiwa. Dada Sofia akawa anasema sinaona umemwoa mwanamke kijijini mshamba kweli kweli, hata kutumia choo hajui, hajui choo kiko wapi. Sofia akawa anaondoka hapa sebleni, mama mkwe akawa anamuita huko Ori, Ori usinitie aibu, njoo nikuoneshe hiki choo unavyotumia. Hiki ndio choo, unaingia hapa ndani, unakaa hapa juu, na baada ya kujisaidia unaminyisa ibatani hapa upande wa juu, basi uchafu wote unaondoka na maji baada ya kuminyisa ibatani ya kuflash. Basi binti Ori akawa anasema unajua mama mkwe, basi mimi nishafanya makosa. Mimi nilikuwa najua hiki ni kisima, majira ya asubuhi na mapema nimeamka na ya maji kwenye hiki kisima, mimi mpaka tayari nimeshasafishia uso wangu asubuhi, afu unakuja kuniambia kumbe hiki choo na mimi tayari nimeshatumia kuswaka ya maji. Sasa hivi mama mkwe unakuja kuniambia kumbe hiki ni choo watu wanajisaidia hapa, mama yangu. Da, basi binti Ori unaambiwa akawa anapata aibu tu, manake anajikuta amefanya bonge moja la ujinga. Basi unaambiwa kajisugua, manake anaona hapa nishakula haja tayari. Basi akawa anakuja hapa chumbani kwa mama mkwe kwamba da, nilifanya makosa kweli kweli, lakini mama mkwe akawa anamwambia usijali Ori, wewe bado ni mkwe wangu hata kama kimetokea nini. Na basi huko ni upande wa ndani kwa Sofia. Sofia anaendelea tu kumlaumu mshikaji tajiri Benji kwamba tajiri Benji, hivi mwanamke kijijini ulimpendea nini mpaka ukampa mimba? Mwanamke mwenyewe mfupi, mimi nimemzidi kila kitu, mimi mrefu mweupe, alafu mdada wa mjini. Sasa mwanamke kijijini Ori ulimpendea nini mpaka ukampa mimba? Mdada mwenyewe eleweki, yani yuko yuko tu da. Lakini yuko upande wa pili kwa mama mkwe, basi akawa anamwambia Ori, Ori, mimi nitaendelea kukujali hapa ndani mpaka utakapojifungua salama kabisa. Kwa Hiyo Ori wewe usijali kabisa. Huku Sofia anawaza tu, rafiki yake Flora alimwambia Sofia kwamba wewe rejea hapa mjengoni, manake Benji anakupenda kwelikweli, kwa hiyo Benji atakuoa. Lakini Sofia akikumbuka leo majira ya usiku anaona kama mbona rafiki yake Flora alikuwa anamuongopea. Flora alikuwa ni bibi wangu kweli kipindi ambapo nimeondoka hapa ndani, manake rafiki yangu Flora sio mtu wa kuaminika kabisa. Na huku upande wa pili mama mkwe anaendelea kumfundisha kila kitu dada Ori hapa mjengoni, manake Ori ni mshamba kutokea kijijini, hata alikuwa hajui kabisa kutumia bafu la mvua hapa bafuni. Basi mama akawa anamwelekeza Ori. Ori anafurahia kwelikweli, anasema da, yani kumbe hapa mjengoni ni furu bata bata tu. Siku zikaendelea kusonga mbele. Sasa ubinti Sofia ambaye alikuwa amepanga kufunga ndoa na utajiri muda si mrefu, akawa anamwita Ori hapa sebleni pamoja na mama mkwe. Sofia anamwambia Ori, embu niambie ukweli kwamba hii mimba sio ya Benji, embu niambie kama alikupa mimba kweli Benji, ilikuwaje kwaje? Niambie kwanza ukweli Ori, ilikuwaje kwaje mpaka ukapewa mimba na utajiri Benji? Basi binti Sofia kana anaeleza kwamba mimi mara ya kwanza nimetoka zangu kijijini, baada ya kuja hapa mjini, basi nikana zungusha zangu matunda, yani nauza matunda kwenye sinia, nikana pita sehemu moja na wauzia matunda mafundi, kumbe injinia wa mradi ilikuwa ndio mshikaji Benjamin. Basi Benjamin ndio akawa ananiona, akawa ananiuliza matunda shingapi? Basi nikana mwambia tunda moja 500 tu, lakini mshikaji Benjamin akawa anasema hamna shida, yeye atanilipa pesa ya kutosha kama nitakuwa namuuzia matunda. Na hiyo siku tajiri Benjamin basi akawa ananipa pesa ya kutosha, halafu hakununua matunda kabisa, na akawa ananiomba namba ya simu. Basi mimi nikaa ninampa. Baada ya kurejea nyumbani, Benjamin akawa ananipigia simu kwamba anahitaji kuja kunitembelea hapa nyumbani. Kweli nikaa namwambia aje. Benjamin engineer akawa anakuja kunitembelea hapa mjengoni kwenye kibanda changu ambako mimi naishi. Basi Benjamin tajiri akawa ananiambia anahitaji tu kunionja, halafu akishanionja tu ananipa pesa kama zote, na akishanionja akishajua mimi ni mtamu basi atanioa. Nakumbuka alikuwa ameshanipa pesa za kutosha tajiri Benjamin. Mimi nikaa naona nagomaje kwa mfano, nikawa nakubali kweli. Benjamin akawa anaingia hapa kwenye kibanda changu, na basi mimi nikaa nampa mbususu Benjamin, na Benjamin akawa anaichakata kweli kweli. Yani Benjamin aliichakata mbususu yangu mbaya mbovu. Sasa baada ya kuichakata mbususu, kumbe hiyo siku ndio Benjamin alinipa mimba, na kuanzia siku hiyo Benjamin akawa hataki shobo kabisa na mimi. Yani Benjamin hana time kabisa na mimi, nampigia simu zangu hapokei kabisa simu zangu. Yani Benjamin baada ya kunichakata mbususu yangu tu akawa hana time kabisa na mimi. Ndio tabia za wanaume, na ndio maana mimi nikaa nakuja hapa mjengoni baada ya kuulizia kwamba utajiri injinia anaishi wapi, basi nikaelekezwa, na ndio ile siku mama ulivyokuja ukanikuta mimi pale getini. Manake nilikuwa nampigia simu zangu apokei, manake tayari alikuwa ameshanipa mimba. Kwa hiyo ukweli mama, hii mimba ni ya kwake kabisa Benjamin. Tena alikuja kuichakata mbususu yangu kwenye kile kibanda ambacho mimi naishi. Basi mama akawa anasema ndio hivyo Orie, utakaa hapa mjengoni mpaka ujifungue. Na wewe mwanangu Benjamin, marufuku kukataa kwamba eti hii mimba sio ya kwako. Mwanangu Benjamin, hii mimba ni ya kwako, wewe ndiye ambaye umemtia mimba Orie. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, binti Orie anaendelea kufanya usafi hapa ndani, ananusanusa tu mapetroli, anasema hivi ndivyo mimba yake inapenda. Lakini mama mkwe akawa anakuja kwa Orie kwamba Orie, usifanye hivyo, unataka kumuua mjukuu wangu tumboni nini? Unanusa mapetroli, unafanya vitu vya ajabu ajabu hapa ndani, yani usijishughulishe kabisa. Wewe hapa ndani relax mpaka utakavyojifungua mjukuu. Wewe usiogope na wala usipagawe, hapa ndani kako kutulia. Sasa na huko ni upande wa pili kwa Flora. Flora naye pia kana sema, unajua mimi nimeshalala na ule tajiri Benji, kwa hiyo hapa nilipo najua nitakuwa na mimba ya tajiri Benji sio muda mrefu. Nitaenda kwa ule tajiri kwamba nina mimba ya Benji. Rafiki yangu Sofia yeye anafikiria kwamba ataolewa na ule tajiri. Kwa taarifa yake asau kabisa, hapa nilipo mimi tayari nishabeba mimba ya Benji. Kumbe ndio mipango ya dada Flora. Sasa huko ni ndani kwa binti Orie hapa mjengoni kwa tajiri Benji. Orie amekaa hapa ndani analia kinoma, anamwita mama mkwe, anasema yani mama mkwe, mimi tangu nilivyochakatwa mbususu nikapewa mimba mpaka hii leo sijawahi kuchakatwa mbususu tena. Yani hapa nilipo nina hamu kinoma, nahitaji mwanaume aje kunichakata mbususu. Mwambie mwanao Benji basi, yeye anakaa tu na mimi hapa mjengoni, anichakati kabisa mbususu. Mama mkwe, yani hapa nilipo ninawashwa kinoma, nahitaji mtu wa kuendelea kunisaidia saidia kukuzia mwanangu huko tumboni, siko sawa kabisa eti. Mama mkwe akana mwambia Orie, Orie usijali kabisa, nitaenda kumbembeleza Benji au nitawafungia kwenye chumba kimoja mpaka nihakikisha kwamba mwanangu Benji anakusugua mbususu yako mpaka kutu zinakutoka. Basi mama mkwe Clara kama alivyoongea akana kuja kwa mwanae Benji anamwambia, hivi mwanangu Benji, wewe una shida gani? Au wewe upo kama ankoti nini? Unakaa na mdada hapa ndani umfanyi chochote kile. Huyu dada ana mimba, anahitaji sasa hivi mtu wa kumkuzia kuzia ujue. Wewe unakaa kaa tu naye ufanyi chochote kile. Hebu nenda akafanye maajabu huko, nenda kaichakate mbususu. Umekaa kaa hapa ndani kama jinga tu, yani kama vile ankoti. Wewe vipi mwanangu, changamkia fursa hizo. Umekaa kaa tu kama boya hivi, lione. Yani hizo tabia umeiga wapi mwanangu? Baba yako hakuwa boya kabisa. Baba yako alikuwa cheki na msichana akijipitisha tu. Niulize mimi kilichonikuta. Wewe umekaa kaa tu na wasichana humu ndani ufanyi chochote kile kama jinga hivi, lione.
Na maskini ya Mungu binti Ori huku analia anasema anawashwa kinoma, anahitaji mtu wa kumchakata. Basi mama mkwe akanasema Ori aingie kuchumbani kaa, mwanangu Benjamin atakuja kukuchakata mbususu. Kwa hiyo Ori wewe usijali kabisa. Baadaye kweli mshikaji Benjamin akanazama chumbani kwa Ori ili anakuja kumwambia Ori, unakuja kuambia mamangu unaashwa, nitakukata makofi, mimi sina hamu na wewe na mimi sikutamani kabisa. Lakini dada Ori akanasema ukiendelea kunifokea napiga makelele, mama yako atakuja. Basi mshikaji tajiri Benji akanasema hamna shida. Baadaye majira ya usiku Sofia akishalala tu, basi nitakuja kukuchakata mbususu. Kweli bana, leo majira ya usiku mshikaji Benji tajiri akana kuja kwa Ori, basi anakuja pandani anaichakata, anaisugua kweli kweli. Basi dada Ori akana furahia kweli kweli, kanaona unyama ndo huo sasa. Hivi ndo vitu ambavyo mimi nilikuwa natakanga, huu ndio unyama ambao mimi nilikuwa nautakanga, yani ni unyama mingi kweli kweli. Na baadaye tajiri Benjamin kama vile akijatokea kitu, basi taratibu anakuja kuingia kwa mke wake Sofia pandani, kumbe katoka kumchakata dada Ori. Siku ambayo inafuata tajiri anapigiwa simu, kumbe ni dada Flora ambaye kapiga simu, na mara ghafla Flora anakuja mjengoni, anasema tajiri, umesahau Sofia alivyoondoka hapa mjengoni, tajiri ukalala na mimi Flora. Kwa hiyo mimi Flora nina mimba yako pia tajiri, wewe kazi yako ilikuwa kunichakata tu Sasa nina mimba yako tajiri, ndio hivyo, habari ndio hiyo. Ile tajiri Benjamin anashangaa tu, na mara ghafla Sofia akawa anakuja, anashangaa rafiki yake wa karibu kinoma Flora anakuja kusema Sofia, kile kipindi ambacho uliondoka hapa mjengoni mimi nikabakia na mume wako tajiri Benjamin. Benjamin alilala na mimi na mimi tayari nina mimba ya mume wako. Maskini ya Mungu, dada Sofia akawa anaumia kweli kweli, manake Sofia ndio anampenda kweli kweli Benjamin. Kumbe rafiki yake wa karibu na Sofia dada Flora tayari kashabeba mimba ya tajiri Benjamin. Sofia maskini ya Mungu akawa anaumia mbaya mbovu, lakini tajiri anambembeleza tu Sofia, Sofia usiumie na hata usiwaze, ilikuwa ni bahati mbaya tu nililala na ubinti Flora ndio nikampa mimba. Lakini maskini ya Mungu Sofia anaumia kinoma. Sasa mama mkwe Clara ndio anafurahia kweli kweli, anasema hiki ndio kitu nataka, yani napenda kuona kweli kweli mwanangu anatetea tu mimba wasichana, yani ndio furaha yangu mimi kama mama. Anasema yani mwanangu, ngoja kwanza nikumwagie na hii kitu nikupakaze hivi, yani mimi ndio nafurahia kweli kweli. Mwanangu we kidume, we kazi yako ni kutia tu wasichana, tia mwanangu, tia sana tu ile. Yani mwanangu mimi nakukubali, we ndio mnyama sasa. Visichana vikijichanganya, we tia tia tu mimba. Mimi mama mkwe napenda kweli wajukuu. Yani mimi kama mama ukitiatia wasichana mimba, mimi mama nafarijika kweli kweli. Yani umetisha kweli kweli mwanangu Benjamin. Mwanangu Benjamin, sasa hapo ndio umefanya kama baba yako. Da, sasa baadaye mshikaji Benjamin ile anajutia tu, manake ameshampa mimba mpaka dada Flora na mke wake Sofia ameshaondoka kabisa hapa mjengoni. Amesema hamtaki kabisa Benjamin. Sasa Benjamin amekaa hapa ndani, maskini ya Mungu anawaza tu kwamba nishampoteza mpaka Sofia ambaye nilikuwa nampenda kwa sababu nishamtia mimba dada Flora. Mama yake na tajiri akana kuja kwa Benjamin hapa ndani, anamuuliza mwanangu Benjamin, sasa unahuzunika nini? Eti unahuzunika kumtia mimba msichana? Sasa wewe unahuzunika nini? Kwani mimba umetiwa wewe? Wewe furahia, ina maana hapo ndio umetisha mwanangu. Mimi kama mama ninachotaka ni wajukuu tu. Na tena hii leo ni taarifa nzuri kweli kweli. Binti Ori tayari ameshajifungua, ameshampata mtoto wa kiume. Yaani nilichokuwa nataka mama ni mjukuu, na sasa hivi tayari nimeshapata mjukuu. Kweli bana, binti Ori ameshajifungua tayari hapa ndani. Basi akana kuja hapa sebuleni na mshikaji tajiri Benjamin kashampa pesa ya kutosha udada Ori baada ya kujifungua. Basi dada Ori akana kuja kuaga kwamba hivi karibuni tu ataondoka zake na ataelekea zake sehemu ambayo alikuwa anaishi mara ya kwanza na ataanza kuishi maisha yake mengine kabisa. Manake tayari ameshapewa pesa za kutosha na Benjamin baada ya kujifungua huyu mtoto. Sasa lakini mshikaji tajiri Benjamin basi akaa anasema, Ori, naomba nikwambie kitu. Ori, mimi naomba uendelee kukaa tu hapa mjengoni na mimi, manake baada ya kujifungua huyu mtoto mimi mwenyewe tajiri Benjamin nakuja kujikuta na kupenda kinoma Ori, kwa sababu sina mwanamke mwingine yoyote yule. Sofia ameshanikimbia, Flora naye pia ameshanikimbia. Kwa hiyo mimi sasa hivi nahitaji kutulia na wewe Ori, manake tayari umeshanzalia mtoto. Kwa hiyo naomba eti Ori, hamna haja ya kuondoka hapa mjengoni, endelea kuishi na mimi. Mimi nakukubali kweli kweli Ori, umeshanizalia mtoto. Basi kweli binti Ori akanaona haina noma, akanasema mimi nitaendelea kukaa hapa ndani na huu tajiri. Mara ghafla tajiri akana pigiwa simu, basi akanasema ngoja nipokee simu. Anapopokea simu ni simu ya mdada mmoja, anasema mimi ni msichana ambaye tulikuwa tunafanya kazi yote huku saiti. Wewe tajiri Benjamin umeshanitia mimba, halafu haupokei kabisa simu zangu, kwa nini umenifanyia hivyo wewe tajiri? Ha, ile binti Ori akana shangaa tu, yani ukashantia mimba mimi kanisalisha, hafu kuna binti mwingine kashamtia mimba. Mara ghafla maandishi akawa yanapita na ngoma likawa linaisha. Kama kuna hatua yake nzuri ya pili, basi kama wa kula roboti kama kawaida, mimi nitakuletea mwanzo mwisho, usiogope na wala usipagawe. Basi ile mara pap maandishi akawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti movie za.
Simulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora ukae